Tunapoelekea kwenda kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari, World Press Freedom Day, ambayo kila tarehe 3 mwezi wa 5 kila mwaka huwa tunafanya maadhimisho kwa lengo la kutaka kuhimiza uhuru wa wanahabari, haki za wanahabari, usalama wa wanahabari, lakini pia haki za Watanzania kupata au duniani kote kupata taarifa kutoka kwa wanahabari na wanahabari kupata taarifa na kushare kwa wananchi. Mwaka huu theme au agenda au unaweza kusema kauli mbiu mwaka huu ni journalism without fear, manake ni uandishi bila uoga wowote au kuwa na mazingira yoyote ambayo ni hatarishi atakufanya ushindwe kufanya kazi zako za uandishi. Katika ripoti yetu ya watetezi wa haki za binadamu ya mwaka 2019, hali imeonyesha kabisa kwamba matukio mengi ya kuhatarisha uhuru wa habari au usalama wa waandishi wa habari yamezidi kujitokeza Tanzania. Kwa mwaka jana matukio 36 tumeyarekodi, ikiwa ni ongezeko la matukio 10 ukilinganisha na 2018. Haya yote yamekwenda kumfanya mwandishi wa habari awe katika mazingira magumu sana. Tumeona sheria kandamizi, waandishi wengi wanakamatwa. Tumeona kwa mfano tu kwa mwaka huu mpaka tunazungumza sasa hivi, toka Januari mpaka sasa hivi zaidi ya waandishi 15 wameshakamatwa katika mazingira tofauti. Tumeona fine, watu wakipigwa adhabu mbalimbali za kulipa fine kwa sababu ya kutoa taarifa fulani fulani. Kipindi hichi tunapozungumza kupambana na Corona, tayari kuna waandishi wa habari wameshafungiwa, wengine kupewa onyo kwa sababu, na wengine hata kufukuzwa kazi kwa sababu ya kuandika mambo kadhaa kadhaa yanayohusu masuala ya Corona. Kwa ujumla, kauli mbiu ya mwaka huu imetaka kuonyesha ulimwengu kwamba ni lazima tuweke mazingira ambayo si ya kuogofya kwa waandishi wa habari. Tuweke mazingira ambayo si yanayofanya waandishi wa habari wafanye kazi kwa uoga, journalism without fear. Watu wafanye kazi ya wanahabari wakiwa huru kabisa. Tunachokiona sasa hivi Tanzania kuna uoga mkubwa sana kwa waandishi wa habari. Vyombo vya habari vimekuwa na uoga mkubwa kutoa taarifa. Self censorship imekuwa ni kubwa sana. Watu wanajihariri wenyewe kupitiliza kwa sababu ya kutaka tu kuhakikisha kwamba kazi zao zinaendelea kuwepo, vyombo vyao vya habari vinaendelea kuwepo, visije vikapigwa fine au visije vikaondolewa kwenye usajili. Tumeona wanaotumia mitandao, wananchi wanaofanya citizen journalism kwa kutumia mitandao mbalimbali, wengi wakikamatwa, wakitakiwa walipe matumizi ya YouTube, huku tukijua kabisa mitandao mingine waliotengeneza wao hawalipishi wanao watumiaji, lakini huku kwetu sasa hivi kutumia YouTube tu wenyewe ambayo ni bure, aliyetengeneza YouTube anatoa bure, wenye blogs hizi wanatoa bure, lakini kwetu ili iweze kuwa na YouTube kwa ajili ya kutaka tu kutoa taarifa mbalimbali zinazohusu masuala ya kijamii lazima ukasajili. Sasa vyote hivi vinafanya uandishi wa habari uwe ni wa uoga, inakuwa ni journalism with fear. Watu wanakuwa waoga muda wote kwamba taarifa hii nikiandika nini kitakuwa hatima yangu mimi kama mwandishi, au nini itakuwa hatima ya chombo changu cha wanahabari. Kwa hiyo tunaomba hasa kipindi hichi tunapopambana na vita hii ya Corona, taarifa ni jambo la msingi sana. Katiba yetu inasema kwamba kwenye mambo yote ambayo ni ya msingi, Mtanzania anapaswa kupewa taarifa. Tunapozungumza vita ya Corona, nadhani njia na tiba au kinga kubwa ya vita hizi za milipuko kama hii ya Corona na Ebola na zingine ni kutoa taarifa kwa wakati na za kweli. Sasa tunapokwenda kwenye vita kubwa kama hii, alafu taarifa zinakuwa hazitoki kwa usaha au wananchi waandishi wa habari wapati ule muda wa kutoa taarifa zilizo kamili, maana yake ni kwamba tunakwenda kufanya tatizo liwe kubwa zaidi, kwa sababu binadamu tumejengewa roho za kuchukua hatua pale tunapoona tatizo lipo. Sio wote tunaweza tukachukua tahadhari mapema kabla ya kuona tatizo. Kwa hiyo tunapopata taarifa za kweli, tunapopata taarifa kwa wakati, maana yake ni kwamba tunawawekea Watanzania mazingira mazuri ya kuchukua tahadhari, kujua kabisa kwamba hali fulani imekuwa katika level hii, kwa inabidi nichukue tahadhari. Kwa hiyo taarifa ni sehemu kubwa sana ya kupambana na gonjwa la Corona. Ndio maana hata katika principles zilizotolewa na Umoja wa Mataifa WHO wameweka kabisa kwamba masuala ya transparency and accountability katika masuala ya kupambana na Corona, uwazi na uwajibikaji ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tunasisitiza tuongeze sasa kasi ya kutoa taarifa zote za msingi zinazohusiana na Corona kipindi hichi tunapokwenda kufanya maadhimisho haya. Itasaidia sisi wote wa Tanzania kujua ni wapi tupo, hatua gani tuchukue na mambo mengine yote ya msingi ambayo yanapaswa kufanyika katika kupambana na gonjwa hili hatari la Corona. Niwatakie tu waandishi wa habari wote hapa Tanzania Maadhimisho mema ya siku hii ya uhuru wa habari hapa Tanzania. Wajitahidi kufanya kazi zao vizuri kipindi hichi cha Corona, watoe taarifa ambazo zinazingatia weledi wa waandishi wa habari, misingi yote ya waandishi wa habari. Wakumbuke kwamba taarifa za kifo cha mtu au ugonjwa wa mtu ni siri. Kwa hiyo lazima kuwe kuna mawasiliano kati ya mwenye mgonjwa au mwenye mtu mgonjwa au mtu aliyefariki pata tatizo hilo, kuhakikisha kwamba taarifa ile inatoka bila kujikuta kwamba unaingia katika matatizo ya kutoa taarifa za mgonjwa bila idhini yake. Lakini cha msingi lengo la uandishi wa habari liendelee kubaki pale pale kwamba ni kutoa taarifa kwa umma katika mambo yote ambayo yanaendelea katika taifa, mambo yote ya msingi, hasa kipindi hichi ambapo tuna vita hii ya Corona. Waandishi wa habari ni watu wa msingi sana katika vita hii. Ni watu ambao wanapaswa kupewa kipaumbele, ni watu ambao wanapaswa kuwa na uhuru wa hali ya juu na wafanye kazi kwa pamoja na serikali, hasa Wizara ya Afya, katika kuhabarisha Watanzania. Tumeona wengi wanatumia vyombo vyao vya habari kuelimisha, halikadhalika tutumie waandishi hao hao kutoa taarifa za kweli ili Watanzania waone namna gani wanaweza wakaongeza nguvu katika kupambana na janga hili la Corona.